Katika boma hili lililoko Magarini, kaunti ya Kilifi, hali ya huzuni imetanda hapa. Familia isijue kile kilichojiri hadi kufariki kwa mpendwa wao. Inadaiwa kuwa Amani Justine mwenye umri wa miaka 36 na mama ya watoto wawili alipatikana amefariki nyumbani kwake nchini Italia ambako alikuwa ameolewa. Kulingana na mamake Amani, walipata taarifa ya kifo chake kwa uchungu mwingi, huku akitaja kuwa mumewe Amani alikuwa amepanga kuuchoma mwili wa mwenda zake, jambo ambalo mamake hakukubaliana nalo.
Ndio basi akasema yule mzee wake akasema, basi nitafanya bidii ya kwamba mwili nitoleta. Basi haikuwa rahisi, maana watu pia waliingilia na kwa maambasada huko wakapita huku na huku, ndio akakubali ya kwamba mwili utaletwa. Mwili ulipoletwa hapo Mombasa, tulienda tukachukua mwili, lakini mwili umeambiwa kwamba usifunguliwe. Na sisi Wagiriama kawaida yetu huwa lazima tuone mwili, maanake tumesema tunataka kuona mwili wa mwanangu, mimi siwezi kuzika kabla sijamuona. Tukasafiri kutoka Mombasa hapo, tukifika hapo Malindi mwili ukatolewa nje na ukaanza kutazama. Ulipotazama nimeona huyu ni mtoto wangu, vile amekuwa kama sivyo. Tukiona macho hakuna, atolewa macho mtoto, mambo mengine mishipa kama hakuna.
Amani anadaiwa kupatikana kama amefariki nyumbani kwake akiwa na damu mdomoni na puani.
Mazishi yalisimamishwa na
Hata hivyo, familia inashuku kuwa ndoa ya Amani Justine ilikuwa inayumbayumba, kwani alikuwa ametishia kupata talaka kutoka kwa mumeo. Familia pia iliongezea kuwa mwili wa mwenda zake ulisafirishwa hadi nchini mwezi wa Oktoba, lakini mwili wake ulikuwa hauna sehemu muhimu mwilini.
Desturi zetu sisi kama Mijikenda ama Waafrika ni kwamba hatuchomi miili, na tulitofautiana sana, lakini baadaye tuliweza kukubaliana na wakafuata zile procedures za through embassy na wakafaulu kuleta mwili Kenya tarehe 27 mwezi wa 10. Sasa ulipofika pale ule mwili, kwa ufupi lile sanduku lilikuwa limewekwa katika hali ambayo ilikuwa ni vigumu, manake lilikuwa limefunikwa, lilikuwa na screws mwanzo mpaka ulikuwa mfungue screws zote all round, na walipolifungua sasa ilikiwa open, wakagundua kwamba pale ndani kulikuwa na sanduku lingine tena ambayo ni la mabati, ambayo sasa ilikuwa vigumu tena, ikabidi liraruliwe ndo mwili utolewe. Ule mwili ulikuwa katika hali ambayo si nzuri. Sehemu nyingi zilikuwa zinaonyesha kama kusonwa kutoka kusema sehemu ya kama ya hii miguu mpaka chini, macho hakuna, ni kama vidude vilikuwa tu vimewekwa vya plastic. So na alafu kutoka sehemu hii hapa chini ya hii shingo mpaka chini kufikia hapa kwenye tumbo kulikuwa na hiyo kama kumesonwa. So tayari tukawa tuna suspect sanduku ilikuwa imefungwa vile na imekuwa sealed kiasi ya kwamba ni kama ni isifunguliwe tena.
Kwa upande wao, familia walisema kuwa ripoti ya upasuaji wa maiti ulishindwa kubaini chanzo cha kifo chake kutokana na kukosekana kwa baadhi ya sehemu muhimu mwilini, ishara tosha kulikuwa na nia fiche inayozunguka kifo cha Amani. Hata hivyo, wameiomba serikali kuingilia kati ili kubaini kile kilichojiri hadi kufariki kwa Amani.
Tarehe 3 mwezi huu wa 11 ule mwili ukafanywa postmortem pale Star Mortuary, na tukagunduliwa kwamba kuna vitu we call vital organs ambazo pia zinaweza kusaidia ama zinaweza kumuongoza daktari kupata ile sababu ya kifo, zikawa haziko. So ikawa vigumu pia ku establish the cause of death. Kile tunaomba na tunahimiza serikali ya Kenya ishirikiane na serikali ile ya Italy ziweze kutupa majibu ya vital organs za dadangu zilienda wapi, ziliuzwa, zilikuwa donated, hiyo sisi hatujui. Na kama kulikuwa na hiyo process, kwa nini Amani Justine Luwali bado yuko na mama, yuko na ndugu? Kwa nini hatukuweza kufahamishwa kama jamii?
Ni nini kimeendelea mpaka hizi sehemu za mtoto hakuna, za msichana wangu hakuna? Sasa basi naomba serikali hii ya Kenya Ifanye kazi hiyo ili iniridhishe mimi. Siwezi kabisa, hata hapa nilipo nimemaliza mwezi mimi, nimeshika mwezi wa pili mimi hapa nilipo, nina shida, nahangaika kabisa, siwezi hata mwili bado uko mochari haujazikwa, sijui nitazika lini mimi.
Matthew Shipeta, mwanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu, amesema kuwa watashirikiana na familia ili kuhakikisha kuwa uchunguzi kuhusiana na kifo cha Amani umebainika.
Tumeungana na familia kuomba ya kwamba uchunguzi ufanywe kuhusiana na kifo cha Amani, na kama shirika la kutetea haki za kibinadamu tuna suspect ya kwamba kuna foul play katika kifo cha dada huyu ambaye anaitwa Amani, kwa sababu mwili wake ulipoletwa Kenya haukuletwa kwa njia ama vile hali ilivyo, hauko katika ile hali ambapo binadamu wa kawaida huwa. Lakini kiukweli pia macho alikuwa hana, bone marrows zake zilikuwa zimevutwa. So kwetu ni kuomba ya kwamba uchunguzi ufanywe, na tunataka tupate haki kwa familia hii, kwa sababu huyu ni Mkenya ambaye alikuwa anategemewa na familia yake, ni Mkenya ambaye alikuwa anasomesha watoto katika familia hii. Kwa hivyo hawezi tu maisha yake kupotea hivi hivi. Kwa hivyo tutaomba ya kwamba DCI waendelee na investigation yao, na pia tutaomba Interpol ambayo tayari wameshapewa habari hizi waweze kufuatilia kwa undani ili tujue cause of death.
Nikiripotia runinga ya Ebru, jina langu ni Winnie Maganga.